Leo iko kumbukumbu ya kuenesha mambo ya siasa katika area Banisa. Kutokana na nini? Kutokana sisi wachungaji, wafanyabiashara tumeangamika kutokana na siasa mbaya. Wale wanashikilia sisi siasa ni watu hawezi kazi hiyo. Hivyo ndio sisi tumependuka, tunaangalia kiongozi ambaye alikaa serikalini miaka mingi, ambaye anatunza sisi, ndio sio lengo letu. Sisi tumekosa shamba yetu, tumekosa biashara yetu kutokana na hujuma ya wale hawezi kazi hiyo, tunateseka sana. Hiyo ndio sasa sisi leo tunafikiria hii mzee tulete mbele ili tuokoe sisi. Hassan Nur Hassan ndio tunasema atatuokoa, kwani sisi wote tumetoroka nchi tunakwenda Kenya, Kenya nyingine. Hasa mimi ninaishi huko Eldoret, lakini watoto wangu wote iko hapa, wanafunzi hawakuwa mwalimu hapa, lakini hawalali usiku, hawakula chakula, kwani barabara yote imefungwa na wahalifu ya aina mbalimbali. Kutoka na hiyo sisi tunasema ama tunaangalia maisha yetu akue maisha ya watu Kenya kawaida, kwani huyu mtu alifanya kazi kwa sehemu yote mbali mbali, alifanya kazi kama hiyo ya usalama, wakati hata mishomisho alifanya kazi ya usalama. Ndio sisi leo tunasema hiyo atatuongoza sisi kwa njia ya usalama. Hiyo ndio mimi kwa majina naitwa Sheikh Abdul Qadir Sheikh Manur, ndio mimi nahimiza nyinyi wale wanaandishi habari, tunasema Hassan Nur ndio sasa kiongozi mpya ya kanda hii. Kama nini atagombania kiti ya governor Mandera, kaunti ya Mandera atagombania kiti ya governor. Hivyo ndio sasa tunaunga mkono yote wakazi wote wa area hii.